Ya taifa ya raga wachezaji 15 kila upande almaarufu kama Simbas ina matumaini ya kuzoa matokeo mazuri hapo kesho watakapomenyana na nchi ya Muungano wa Milki za Kiarabu yani UAE katika uwanja wa RFA jijini Nairobi. Mechi hiyo ya kujipima nguvu ni fursa safi kabisa kwa Kenya kunoa makali kabla ya kuelekea Afrika Kusini kwa kambi ya mwezi mmoja. Aidha, Kenya inajiandaa, mtazamaji, kwa mashindano ya kombe la bara Afrika, mashindano ambayo yataandaliwa nchini Uganda. Mashindano hayo yatakamilika kama fursa ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2027. Kenya inalenga kufuzu kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yake baada ya kukosa nafasi hiyo mwaka 2022 iliposhindwa na Namibia.
Last week we had a week camp in Kakamega. We like fortunate to have this game because it was tough to just cut the squad because we're 46 guys now. We have to cut to 33 next Wednesday when they leave for SA. We always bring in new players and players that perform, and we use the Kenya Cup coaches right through the season to give us names. That's why we've got so many names, and we really work well with them. Like every second week we're meeting with them, with the Kenya Cup coaches and the referees to improve the game in Kenya.